Msikilizaji, mimi ni ripota wako na tayari nimefika hapa na nimekutana na wakulima pamoja na wafanyabiashara wa mazao ya kilimo. Kwa nilivyowakuta, wanalo la kusema. Tuwasikilize. Naitwa Mushi. Ni kweli kilimo ni uti wa mgongo wa uchumi wetu, lakini hatujui tunapata wapi mbegu bora bwashe.
Kwa sisi wakulima wa mboga mboga, shida ni hawa wadudu.
Hii ni Shamba Hub.
Shamba Hub ni kitovu cha kilimo, mnyororo unaowaunganisha wadau wote wa kilimo, kuanzia wakulima, wauzaji na wasambazaji wa pembejeo za kilimo, wataalamu na wafanyabiashara wa mazao ya kilimo. Kwa dakika 60 tutajadili changamoto na kuzitafutia ufumbuzi kupitia fursa za kidijitali na teknolojia katika ukuaji wa kilimo. Sikiliza Shamba Hub hapa hapa 101.9 MHz Access FM.
Hii ni Shamba Hub.
He, jamani, wanaenda wapi hawa?
Majirani wapi tena?
Shambani.
Shambani leo.
Tunawaita shambani.
Shambani leo.
Sauti zipo huku, faida ya kilimo ipo huku. Shamba Hub inakupa elimu, maarifa juu ya kilimo, kugeuza kilimo kuwa mali.
Shambani leo.
Lima leo na Shamba Hub.
Karibu sana kwenye Shamba Hub once again, tunakutana tena hapa kuzungumza taarifa mbalimbali za kilimo. Imekuwa ni time nzuri sana. Nakumbuka last week tulikuwa hapa tukazungumza vitu vingi, lakini leo sasa ni muda mwingine nimekuja na kitu ambacho of course kwako kama mkulima, kama mdau mkubwa wa kilimo utapata kujua mengi sana, na nimewalika ndugu zangu ambao leo tutakuwepo hapa kuanzia muda huu mpaka saa 1 kamili tukizungumza mustakabali mzima wa kilimo cha kisasa, kilimo cha kijanja. Tumezungumza mazao mengi sana tangia tumeanza kuzungumza kwenye Shamba Hub, lakini kuna umuhimu wa kujua taarifa nyingi hususan kuelekea katika msimu wa nane nane. Tuna mengi ya kuzungumza leo kwenye Shamba Hub. Nitakuwa na ndugu zangu nitakuwa na Madam Tula atakuwepo hapa akizungumza. Anaitwa Tula Mloge, yeye ni meneja wa ubia na Kongani, bila shaka sijakosea Madam Tula eh? Yeye anatokea Sagot Center Limited, atakuwepo hapa akizungumza vitu vingi, lakini pia nitakuwa na ndugu yangu wa siku zote kutokea Rikolto, anaitwa Shukuru Tweve, yeye ni program coordinator ya kutokea Rikolto. Lakini leo tutazungumza mengi sana. Kuna watu wengi walikuwa wananiuliza kuhusiana na ule mradi wa AgriConnect, na of course leo utajua mengi sana kutokea kwa ndugu yangu Shukuru. Mimi naitwa Innocent Jusia, na utakuwa poa zaidi kama utaendelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Instagram tuandike shambahub_tz, lakini pia kwenye akaunti yetu ya YouTube kwa Shamba Hub, ukienda ukawa subscribe utakuwa ni poa zaidi. Lakini tunakukumbusha pia kama unahitaji kupata taarifa mbalimbali za kilimo, unaweza ukaendelea kututumia ujumbe mfupi wa maandishi kupitia 0739 109 109. Ukiandika ujumbe wako, jina lako, alafu andika neno ni unge, ili uendelee kupata taarifa za wadau mbalimbali wa kilimo. Utajua bei tofauti tofauti za mbolea, lakini hata aina ya mbegu ambazo unatamani kuzifahamu, uko eneo gani, basi tutakushauri huko. Na kuelekea msimu wa nane nane tunakuambia Shamba Hub pia tutakuwepo pale kwenye viwanja vya nane nane pale kwa Mwakangale, na tutakuwa tuko live kupitia kwenye social media zetu, na Instagram pamoja na YouTube. So kama unataka pia kufanya biashara na sisi itakuwa poa ukifika hapa studio. Tuzungumze na ndugu yangu Shukuru Tweve.
Yeah.
Mnatunyima nini Rikolto?
Aise, kilimo zaidi.
Kilimo zaidi.
Yeah.
Asante. Kwa mtu ambaye mara kwanza nafikiri tumezungumza sana kuhusiana na Rikolto. Nilikutana na ndugu yangu mmoja wakati tupo kwenye ule mradi wa AgriConnect tulifanyia kule Swaya kule, wakati tunazungumzia zao la nyanya. Natamani kwa kifupi tu kabla sijakuuliza maswali ya msingi ya Rikolto. Rikolto kwanza mna deal na vitu gani? Karibu sana.
Asante sana. Kwanza kabisa nipende kushukuru kwa nafasi hii.
Yeah.
Ni kitu kizuri kuweza kuhabarisha wananchi hususan wakulima kuhusiana na nini ambacho sisi tunakifanya.
Yeah.
Kama ambavyo nimetambulishwa kwa majina, naitwa Shukuru Tweve. Mi nafanya kazi taasisi ambayo inaitwa Rikolto, ambayo ni shirika lisilokuwa la kiserikali ambayo ina asili ya Kibelgiji, lakini tunafanya kazi kwenye mabara kama manne hivi, ambapo bara la Afrika ni miongoni, na kwa Afrika pia tunafanya kazi Afrika Mashariki na Tanzania.
Mm. Okay. Okay.
Kwa hiyo kwa Tanzania tuko na miradi mbalimbali ambayo tunatekeleza, na miradi yote tunaita miradi ya maendeleo, lakini focus yetu ni kwenye miradi ya kilimo.
Okay.
Kwa hiyo tuna miradi kaskazini mwa Tanzania ambapo nazungumzia mkoa wa Manyara, nazungumzia mkoa wa Arusha na mkoa wa Kilimanjaro.
Okay.
Na kwa ujumla value chains au mazao ambayo sana sana tumekuwa tunashughulikia ni zao la mpunga moja, zao la pili ni zao la mboga mboga na matunda, zao la tatu ni pulses, ambao ni mimea jamii ya mikunde.
Mm. Okay. Mm.
Sasa wengi wao ambao walikuwa wanaifahamu Rikolto, hasa nyanda za juu kusini, niseme zamani Rikolto tulikuwa tunaitwa Veko.
Veko.
Kwa wengi nadhani anaweza kawa ni jina geni, lakini tunajiita tumejirebrand, Tumerudi, tumejigeuza kidogo, sawa.
Yeah. Kidogo.
Kwa tunajiita Rikolto, lakini zamani tulikuwa tunajiita Veko.
Mm. Veko. Okay.
Na tumefanya kazi huko Isangati, tumefanya huko Chunya, hasa kwenye miradi ya alizeti.
Mm. Okay.
Alizeti. Kwa hiyo wengi wanaweza kawa kwa mikoa hii nyanda za juu kusini wanaijua hiyo Veko. Ningependa niwakumbushe kwamba ndio hii Rikolto.
Veko. Lakini ndo hii Rikolto ambayo sasa hivi ina operate.
Sasa tumerudi kwa jina hilo la Rikolto.
Sawa, mnawasaidiaje wakulima moja kwa moja mkiingia field?
Sawa sawa. Sasa kama nilivyozungumza kwamba tuko na miradi hiyo ya aina kama tatu.
Mm. Okay.
Na kwa sasa tunatekeleza mradi mmoja ambao tunafadhiliwa na serikali ya Ubelgiji ambao ni mradi wa mpunga, lakini pia na mradi wa mboga mboga na matunda.
Mm. Okay.
Mradi huu unatekelezwa kwa Arusha na Kilimanjaro, lakini pia unatekelezwa kwa mkoa wa Mbeya.
Okay.
Huu mradi umeanza mwaka huu. Kwa utakuwepo kwa mwaka 2022 mpaka 2026.
Mm.
Lakini kwa bahati nzuri mwaka 2020 tulibahatika kupata mradi mkubwa ambao unafadhiliwa na Jumuiya ya Umoja wa Ulaya kupitia Wizara ya Fedha.
Okay.
Mradi ambao unaitwa AgriConnect. Mradi ambao sisi ni miongoni mwa watu ambao wamenufaika kuweza kutekeleza mradi huo.
Mm.
Wao AgriConnect wana maeneo kama matatu hivi ambao wanashughulika.
Okay, ni yapi hayo?
Wanashughulika kwenye chai, wanashughulika kwenye kahawa, lakini pia wanashughulika kwenye mboga mboga na matunda.
Mm. Na matunda, okay.
Sasa sisi Rikolto ni miongoni mwa watu watatu ambao tumebahatika kupata mradi upande wa mboga mboga, mboga na matunda kwenye mkoa wa Iringa, kwenye mkoa wa Njombe, kwenye mkoa wa Mbeya, mkoa wa Songwe na mkoa wa Katavi.
Okay.
Sasa ni nini ambacho tunakifanya?
Mm, mm.
Mradi wetu tunaita ni mradi ambao unalenga kujenga biashara jumuishi na shindani ya mazao ya mboga mboga na matunda kwenye mikoa ya nyanda za juu kusini, nikimaanisha hiyo mikoa mingapi? Mitano.
Okay.
Sawa, hiyo mikoa mitano.
Mm. Mm.
Sawa, lakini lengo kubwa pia likiwa ni kuongeza ufanisi wa sekta ya mboga mboga na matunda kwa mikoa, kwa wajasiriamali wakulima. Sijui hiyo lugha unanipata vizuri.
Ya wajasiriamali wakulima.
Wajasiriamali wakulima.
Yes.
Sawa.
Mm.
Tula pale alizungumzia kwamba hawadili na wakulima wadogo kidogo, si ndio?
Yeah, yeah.
Sisi tunadili na wakulima wadogo, lakini wakulima wajasiriamali, sawa? Sawa, eh? Wakulima
Hawa wajasiriamali huwa tunawatem vipi? Tunawatambuaje? Hawa kwamba wana kipato kidogo ama unamaanisha nini? Mtu mkulima anayekusikiliza kwamba yeye na yeye anaweza kajiweka kwenye group.
Asante sana. Mkulima mjasiriamali sisi ambavyo tunamwangalia ni kwamba ni mtu ambaye anataka kuzalisha mazao ya chakula, lakini kwa muda huo huo anataka kufanya biashara, kwamba nimezalisha kiasi hiki ko kinanitosheleza, lakini pia nataka nifanye nini?
Mm. Okay.
Nifanye biashara, yani niuze.
Mm. Okay.
Ko tunafanya na watu wa namna hiyo.
Mm.
Sisi pia hatufanyi kazi na wakulima ambao tunawaita mkulima ambaye hajiwezi kabisa. Sawa. Kwa hiyo mkulima ambaye hajiwezi kabisa, manake huyo anahitaji huduma nyingine pia zaidi ambayo yeye sisi pia tunamrifaa kwa watu ambao tunawaita TASAF.
Sasa huyu ambaye hajiwezi anakuwaje? Mkulima ambaye hajiwezi.
Yaani kwamba hana nguvu ya kuweza kuingia shambani na kulima yeye kama yeye, hata akielekezwa kwamba unatakiwa ufanye hiki hiki na hiki, yeye hana uwezo.
Okay.
Kwa sasa hao wakulima wa aina hiyo wana special program ambayo inatolewa na serikali, ambao kuna mradi ambao unapitia TASAF.
Okay. TASAF, okay.
Wao ndo wanadili zaidi na wakulima wa namna hiyo.
Wa namna hiyo. Okay.
Sisi tunajidili na wakulima ambao tunawaita propua au wakulima wajasiriamali, sawa, ambaye anajiweza kidogo, sawa, ambaye anajiweza kwamba nataka nilime nipate chakula, lakini muda huo huo nifanye biashara.
Nifanye biashara. Okay.
Kwa hao ndo wakulima ambao tunadili nao.
Okay.
Lakini sio tu wakulima, tunataka kunufaisha wakulima. Mradi pia unalenga wadau wote ambao wako kwenye mnyororo wa thamani wa mazao ya mboga mboga na matunda. Kama wewe ni muuza pembejeo, mwisho wa siku mradi huu unataka kuona kwamba unasema kwamba umenufaika kutokana na wewe kufanya biashara hiyo ya nini? Ya pembejeo.
Ya pembejeo.
Sawa? Umeona? Kama wewe ni labda mtoa taarifa, let's say Access FM au Shamba Hub, nyie mnatoa taarifa au mnahabarisha wakulima.
Yep.
Sasa wakati wa kuwahabarisha wakulima, mkulima ananufaika kwa kupata hizo taarifa za kuhusiana na kilimo. Lakini je, nyie kama wadau kwenye mnyororo wa thamani mnanufaika vipi pia na hiyo huduma ambayo mnatoa kwa huyo mkulima?
Yes. Okay.
Tunataka kuona kitu kinaitwa win-win situation.
Situation.
Sawa?
Okay, yeah.
Yes. Kwa hiyo mradi wetu kama nilivyosema ni mikoa mitano ambayo tunafanya kazi, na tuna wakulima au tuna target wakulima kama 30,000. Ni mradi ambao umeanza 2020 unaenda mpaka 2024, na tuna target wakulima 30,000.
30,000. Okay.
Hao wakulima 30,000 wame spread kuanzia Njombe, Iringa, Mbeya, Songwe na upande wa Katavi. Sawa, hao wakulima. Lakini ni nini ambacho tunakifanya exactly kwa hao wakulima?
Yeah.
Kitu cha kwanza, niseme mradi una maeneo kama manne hivi ambayo unayaangazia.
Okay.
Sawa? Nadhani Dada Tula aliweza kuzungumza mpango mkubwa ambao sisi tuko ndani yake.
Mko ndani yake, hamtoki.
Sawa, tuko ndani yake, sawa. Sasa mambo ambayo ndayazungumza maana ndo hayo ambayo Dada Tula alikuwa anayazungumza. Kwa kitu cha kwanza ni kuhakikisha upatikanaji wa huduma za msingi kwa mkulima.
Okay.
Upatikanaji wa huduma za msingi kwa mkulima.
Kwa mkulima. Kama huduma gani hapa?
Kwa upatikanaji wa huduma za msingi, hapo ndipo ambapo tunazungumzia upatikanaji wa huduma kwa mfano za taarifa. Hapa ndipo unaona kwamba kwa nini tunafanya kazi na watu wa redio, si ndio?
Okay. Yes.
Kwa nini tunafanya kazi na Shamba Hub, si ndio? Kwa hivyo tunataka mkulima ahabarishwe kuhusiana na mambo mbalimbali yanayohusiana na nini? Na kilimo.
Na kilimo.
Hizo ndo taarifa ambazo mkulima anazitaka.
Okay.
Swala zima la masoko, sawa? Upatikanaji wa masoko, mkulima anahitaji nini? Masoko, si ndio?
Yeah.
Hizo pia ni taarifa ambazo mkulima anatakiwa azipate. Lakini huduma za msingi zingine, kwa mfano upatikanaji wa pembejeo, sawa? Upatikanaji wa extension service, yani huduma za ugani kwa mkulima, huduma za ugani kwa mkulima.
Kwa mkulima, yeah.
Sasa mkulima anazipataje hizo huduma za ugani? Ndo kazi ya mradi kuhakikisha kwamba mkulima huyu anapata hizo huduma za ugani, sawa?
Za ugani. Okay. Yeah.
Lakini pia huduma za msingi kwa mkulima, mkulima anahitaji kupima udongo ili aweze kujua ardhi yake ina mapungufu gani, aongeze nini kwenye hiyo ardhi yake.
Ubora wa udongo wake, yeah.
Sasa hizo huduma je, anazipataje huyo mkulima?
Yeah.
Sisi ndo ambao tunatakiwa kumuonesha hii huduma inapatikana wapi. Lakini je, anajua umuhimu wa hiyo huduma? Muda mwingine inabidi tutoe mfano, si ndio?
Yes.
Utoe mfano kwamba ukiweza kupima udongo wako matokeo yake yanakuwa haya.
Haya.
Mkulima anajifunza kwa vitendo, si ndio? Yaani wao wanasema kwamba kuona ni kuamini, si ndio?
Yeah, yeah.
Kwa hicho ndio kitu ambacho tunakifanya. Lakini huduma nyingine ni upatikanaji wa teknolojia, kwa mfano za kilimo. Teknolojia za kilimo. Mfano swala zima la umwagiliaji. Je, mkulima anajua kwamba kuna teknolojia zingine za umwagiliaji ambazo labda sizo ambazo tulikuwa tumezoea? Sawa.
Yep, yep.
Saa hizi Tuko na changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi, si ndio?
Mm. Mm.
Sasa je, tunahitaji ku minimize au kupunguza matumizi ya maji, sawa, kwenye maeneo yetu. Je, tufanyeje sasa? Hizo huduma, hizo teknolojia mkulima anazijua. Matumizi kwa mfano ya drip irrigation, matumizi ya solar irrigation systems, sawa.
Yeah. Mm.
Je, mkulima anayafahamu hayo? Sisi kama mradi ndio kitu ambacho tunatakiwa kuwaonesha wakulima kwamba hiki kinafanyika hivi. Akishaona anaweza kawa motivated na kwenda kununua hiyo teknolojia na kuweza kuwekeza. Sawa.
Okay. Yeah.
Hilo ni eneo la kwanza. Eneo la pili tunazungumzia zaidi upande wa uboreshaji wa mahusiano ya kibiashara kati ya wakulima na wafanyabiashara.
Mm. Okay.
Kwa muda mwingine huwa tunaita ni kama structured trading system, au muda mwingine ni tufanye ni uboreshaji wa yale mahusiano. Sasa ni namna gani unaweza ukaboresha mahusiano kati ya wafanyabiashara na wakulima? Unakuta kuna kazi kubwa ambayo inatakiwa ifanyike upande wa mkulima.
Mm.
Je, vikundi vya wakulima, vyama vya wakulima vinafahamu ni nini ambacho wakifanye ili mnunuzi aweze kununua mazao yao?
Okay.
Sawa.
Mm.
Kwa elimu juu ya namna gani wao wanaweza kufanya biashara na wanunuzi ndo kazi kubwa ambayo sisi tunatakiwa kufanya. Kuna kitu ambacho tunaita farmer professionalization.
Mm.
Sawa?
Mm.
Sawa. Yaani kuwafanya wakulima nao wawe ni taasisi ambazo nazo zinasema tunafanya nini? Biashara.
Biashara.
Sawa, tunafanya biashara.
Mm.
Kwa mfano ukienda kwenye kikundi cha mkulima, basi ukute kwamba wana uongozi ambao ni imara, sawa, wanao uwezo kusimama kidete na kujitetea wakiwa na mnunuzi, si ndio?
Okay. Okay.
Wana mipango ambayo wamejipangia kwamba mwaka huu tunataka tufanye hivi, mwakani tunataka tufanye hivi.
Hivi.
Iwe kama taasisi ambavyo wanunuzi ambavyo wanakuja kununua kwao, sawa.
Okay.
Kwa kazi kubwa ambayo tunaifanya ni kuhakikisha kwamba huyu mkulima anapata elimu ya kutosha kuhusiana na namna bora ya kufanya biashara na hao wafanyabiashara.
Yeah.
Na ninaposema wafanyabiashara sio tu mnunuzi, kuna muuza pembejeo, si ndio?
Okay. Mhm. Mhm.
Kuna watu ambao labda watu wa taarifa kama nyie, atafanyaje kazi na nyie, sawa?
Mm. Mm. Yes. Mm.
Kwa hizo zote ni mahusiano, sawa, ya kibiashara.
Mm. Okay.
Lakini swala la tatu, Dada Tula amezungumzia kuhusiana na masuala ya kisera.
Yes.
Masuala ya kisera.
Kisera ya.
Tuna eneo jingine ambalo tunafanya pia ambalo linahusiana na masuala ya kisera. Na hili eneo tunasema ni eneo nyeti kidogo ambalo matokeo huwa yanachukua muda mrefu kutokea.
Mm.
Lakini pia ni eneo ambalo tunaiita critical, ni lenye changamoto kubwa sana. Sawa. Kwa hilo eneo si tunaita uboreshaji wa mazingira ya biashara. Sawa, uboreshaji wa mazingira ya biashara kwenye mnyororo mzima wa thamani wa mazao ya mboga mboga na matunda.
Ya biashara. Mnaboreshaje?
Sasa sisi kwa kufanya kazi na wadau
Mm.
tumetumia njia ya kuweza kuwa na majukwaa ya kilimo. Majukwaa ya kilimo.
Ya kilimo.
Kwa mfano tumeanza na jukwaa la zao la parachichi. Wadau kwa pamoja wanakusanyika kwa pamoja kujadiliana kuhusiana na changamoto ambazo ziko kwenye nini, mnyororo mzima wa thamani wa mazao ya zao la parachichi.
Okay.
Baada ya hapo, sawa, baada ya kuainisha kuona sasa tunapozungumzia hizi changamoto ni namna gani sasa tunaweza tukatatua hizo nini, hizo changamoto.
Mm.
Sawa. Sasa tunawezaje kutatua hizi changamoto? Ni nani sasa ambaye atatusaidia kuweza kufikia kutatua hizo nini, hizo changamoto?
Changamoto. Mm.
Kwa hiyo hapo ndipo ambapo unaona kwamba kama ni wizara, kama ni ofisi ya mkoa, sawa, wanakuwa approached na wadau moja kwa moja kuweza kutatua hiyo nini, hiyo changamoto.
Yeah. Yeah. Okay. Changamoto.
Umeona hiyo changamoto.
Mm. Yeah. Mm.
Dada Tula kuzungumzia, kulikuwa kuna changamoto kubwa ambayo ilikuwa inahusiana na upatikanaji wa miche bora ya parachichi.
Ya parachichi, yeah.
Upatikanaji wa miche bora ya parachichi ni kitu ambacho wenzetu walianza nacho toka wakati wanaanza.
Parachichi.
Sisi tukaja tukakipokea pia. Sawa? Tukaja tukakipokea pia. Sasa imekuwa ni vema serikali imesikia kilio na sasa wameamua kutengeneza tunaita standard ya uzalishaji wa nini?
Wa miche ya parachichi.
Wa miche ya parachichi. Sawa? Ni hatua kubwa sana kwenye zao hilo la nini?
Ya parachichi.
La parachichi. Sasa sisi kwa namna gani tuna support hapo pia ni kwamba tunashiriki moja kwa moja kwenye swala zima la ubadilishaji wa hizo sera, lakini la pili tunashiriki moja kwa moja kwenye utekelezaji.
Okay.
Ninapoongea hapa ni kwamba tayari upande wa Njombe sisi tumefanikiwa kufanya registration ya seedling producers 17.
17 ambao mmewasajili mpaka sasa hivi wa miche.
17, yani wazalishaji wa miche 17.
Okay. 17.
Hao 17, ili kuweza kuwaonesha na wengine kwamba hili linawezekana, tumejaribu, tunaita kitu co-investment. Sawa, tunaita lugha ni kama matching, sawa, kwamba mradi unachangia gharama fulani za kuhakikisha wale wanapata certification,
Matching grant.
Okay.
wale wa seedling producers, sawa, wanapata vyeti vya nini, vya uzalishaji wa nini, wa mbegu.
Wa mbegu.
Kwa sisi tumegharamia gharama za nini, za upatikanaji wa kile cheti.
Okay.
Hivi wiki ijayo nadhani mafunzo yatafanyika huko Njombe kwa ajili ya kucertify hao 17.
Okay.
Sasa ukicertify hao 17, maanake inakupelekea kuhakikisha wengine wataona umuhimu wa kufanya nini, kufanya hicho kitu.
Wako,
Tayari tumetatua lile nini, lile tatizo kidogo, sawa, kwamba hiyo ni standard.
Tatizo. Yeah. I see.
Eneo la nne ambalo ni la mwisho ambalo tunashughulika, nadhani utakuwa ni balozi pia kwamba mikoa ya kusini au mikoa ya nyanda za juu kusini, licha ya kwamba ni wazalishaji wa mazao ya chakula, lakini ni eneo ambalo tunalalamikiwa kwamba swala zima la utapiamlo liko juu, liko juu.
Mhm. Yep. Mm. Mm. Yeah, kabisa. Mm. Mm.
Sasa mradi pia una component au una eneo ambalo tunataka kusapoti serikali kwa kuhakikisha kwamba kuna nutritional security, kuhakikisha swala la lishe bora linapewa kipaumbele.
Okay.
Sasa kuna initiative au intervention au kazi mbalimbali ambazo tunafanya ikiwemo radio campaign kwenye masuala ya lishe.
Mm.
Kuna vitu vinaitwa siku za lishe, kuweza kufadhili, kuweza watu kujua kama kupika vyakula unatakiwa upikeje hivi vyakula kwa ajili ya watoto, sawa.
Yeah, chakula. Mm. Mm. Mm.
Lakini pia swala zima la upatikanaji wa mboga mboga majumbani, tunafadhili kwa kutoa mbegu kwa kila mkulima ambaye tunafanya naye kazi, kwamba kila mkulima awe na bustani ya nyumbani.
Yes. Mm. Mboga mboga. Okay.
Usije ukalalamika kwamba mimi hadi kwenda sokoni ni gharama, lakini zalisha hata kidogo hapa nyumbani angalau uweze kufanya nini, kupata hicho chakula.
Mm. Okay.
Sasa mradi huu sio kwamba Rikolto peke yetu ndo tunatekeleza, tuko na wadau wengine ambao au watu ambao tunatekeleza kwa pamoja.
Mm.
Tuna taasisi ambayo inaitwa Miiko, tunafanya nao kazi.
Yes, miko.
Tuna taasisi ambayo inaitwa ACF iko Iringa, tunafanya nao kazi. Tuna taasisi inaitwa INADES, tunafanya nao kazi. Kuna watu wanaitwa TCCIA, tunafanya nao kazi. Sawa.
Mm. Mm.
Kila mmoja ana eneo ambalo amepewa anatekeleza. Sawa.
Okay, okay.
Wengine wanafanya upande wa lishe, wengine wanafanya upande wa mazingira ya biashara, wengine wanafanya upande wa uzalishaji.
Mm. Mm. Okay.
Sawa. Hiyo ni kifupi kidogo, nadhani utakuja kwenye maswali.
Yes, hongereni sana Rikolto Shuku, umetoa maelezo mazuri sana.
Asante.
Najua time imekwenda sana, lakini nilitamani nipate kitu kimoja katika yote hayo mnayofanya. Kuna wakulima wenzangu ambao tunasikilizana sasa hivi wanatamani wangekuwa wanapata hizo huduma. Inawezekana wengine hawajawahi kukufikia, japokuwa najua mnazunguka sana, yani mpaka Mbeya vijijini sisi tumeenda wote. Nataka nijue kuna sehemu labda kwenye hizi halmashauri ama kata mmeweka senta zenu ili waweze kupata usaidizi huo, kwa mfano ugani ama kujua mbegu gani nzuri, labda anataka kupima ardhi yake. Tunajua tayari wanatoa hiyo huduma, lakini ninyi kwa sababu mko field mna senta hizo ambazo unaweza ukashare na sisi hapa.
Actually ni kweli kwamba kuna baadhi ya maeneo ambayo tuna maeneo ambayo tunaita maeneo ya kujifunzia kwa wakulima kwenye takribani kila halmashauri.
Okay. Yeah.
Kuna vitu ambavyo tunavifanya. Tuna vitu ambavyo tunaita maeneo ya mashamba darasa. Sawa, mashamba darasa ambapo kila eneo linategemea ni zao gani ambalo tunaona kwamba linaweza likafaa kwenye eneo hilo.
Okay. Yeah.
Lakini pia wakulima Wanapendelea kufanya biashara ya mazao gani.
Okay. Mm.
Kwa hiyo tunatoa teknolojia kulingana na nini na hilo eneo.
Na hilo eneo, okay.
Kwa hiyo tuna mashamba darasa, kwa mfano kwa huu muhula ambao umepita, tuna mashamba darasa takribani kwa mfano 186 ambayo tulikuwa nayo, ambayo yalikuwa yamezunguka mkoa wa Mbeya na mkoa wa Songwe tu.
Mm. Okay. Mm.
Sawa?
Mm.
Na mashamba darasa takribani 230 kwa mkoa wa Njombe na Iringa. Sawa? Na mashamba darasa 49 kwa mkoa wa Katavi.
Okay.
Unaona ni kwa namna gani ambavyo tunawekeza kuhakikisha teknolojia au elimu kwa wakulima inawafikia kwa urahisi, kwa urahisi.
Moja kwa moja, okay. Mm.
Lakini Access FM au na Shamba Hub tutaweza kushare maeneo labda ambayo wanaweza wakulima wakajifunza, kama atataka kwenda kutembelea labda kuona ni kata zipi sasa au maeneo yapi ambayo wanaweza kwenda na kuona vitu ambavyo tunavifanya.
Mm. Yep. Okay. Mm. Kupata hizo huduma. Okay, anaitwa Shukuru Tweve, ni program coordinator kutokea Rikolto, na amejaribu kushare na sisi kuhusiana na mradi wao mkubwa ambao sasa hivi unatekelezwa unaitwa AgriConnect.